Ndugu mtazamaji wa TBC1 katika kipindi cha Tanzania Mpya, kipindi ambacho dhima yake ni kukuelimisha ndugu mtazamaji juu ya dhana pana ya uzalendo. Kipindi cha leo tunakwenda kutazama ni kwa namna gani ambavyo uzalendo umetamalaki katika sekta ya nishati, hususani katika eneo la mradi wa Julius Nyerere Hydro Power Project katika mto Rufiji, eneo ambapo unapotekelezwa panapokutanika mipaka ya mkoa wa Pwani pamoja na mkoa wa Morogoro. Nini ambacho tunakwenda kukizungumza katika kipindi hiki? Hakika ukitazama nyuma yangu utaona namna gani ambavyo wazalendo wa Tanzania ambavyo kwa hakika wamejitoa kwa niaba ya sisi walipa kodi, kwa niaba ya sisi ambao tuna majukumu mengine, kuona kwamba mradi huu wa kihistoria, mradi ambao ulibuniwa na baba wa taifa katika miaka ya 70 unaweza kutekelezwa. Hapa tulipo tuko katika eneo ambalo unaweza kusema kwamba ni kama kikombe cha maji, mahali ambapo ndio maji yatakusanyika kwa ajili ya kuchakatwa na kwenda kuzalisha mitambo. Lakini mimi sio msemaji wa somo hili la leo, maana nasema hili ni darasa. Nataka ujifunze uweze kuona mradi huu unatekelezwa kwa namna gani, lakini hata utendaji wake wa kazi ukoje. Hapa sasa anakwenda kumleta mhandisi James Luchagula. Ni mhandisi wa siku nyingi, lakini ni mhandisi mbobezi. Mhandisi James Luchagula amepata shahada yake ya kwanza ya uhandisi ujenzi kwa maana civil engineering katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini baadaye alikwenda kuchukua shahada ya pili huko katika nchi ya Norway, pale akijifunza sasa hydropower development, namna gani ambavyo unaweza ukaendeleza au kutekeleza miradi ya kuzalisha umeme kwa njia ya maji, ukikumbuka kwamba nchi za Nordic duniani ndizo ambazo zinaongoza kwa kuzalisha na kutumia umeme wa maji. Lakini hapa katika mradi huu mhandisi James Luchagula ambaye yuko katika kitengo cha usimamizi wa miradi cha TANROADS ambacho kinajulikana kwa jina la TECU, yuko hapa akiwa na majukumu mawili. Kwanza kabisa akiwa ni hydraulic engineer, mhandisi ambaye anashughulika na rasilimali maji, lakini pili sasa anakwenda katika eneo mkakati, kwa maana kwamba yeye sasa anakuwa ni hydropower engineer, na ndio hasa utaalamu ambao anautumia hapa kuona kwamba ni kwa namna gani birika hili au kikombe hiki kinakwenda kuzalisha umeme. Mhandisi James Luchagula, kwanza kabisa nikupongeze kwa kuwa katika timu. Kwanza ulikuwa katika timu ya awali kabisa ya wahandisi 12 waliobobea ambao waliteuliwa na Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli. Kwanza uteuzi huo kwa kuwa katika timu ya wataalamu 12 wa mwanzo ambao walipitia usanifu wa mradi huu kutoka ile michoro ya miaka ya 70 mpaka 2017, uliupokeaje na ulijisikiaje kuwa katika ile timu ambayo iliongozwa na mhandisi Leonard Masanja?
Ndugu mwandishi, kwa kweli uteuzi ule nilipokea kwa furaha. Upande wa pili ilikuwa ni changamoto, lakini hiyo changamoto niligeuza kuwa fursa. Kwa hiyo namshukuru Mungu kuwa sehemu ya ile timu. Tumefanya makubwa, tumefanya mengi kwa niaba ya taifa. Nashukuru sana.
Asante sana Mhandisi Luchagula. Kabla tujaingia katika somo letu, nataka uambie watazamaji, ukizingatia mradi huu ni wa miaka ya 70, ilikuwepo michoro kama ambavyo utekelezaji wa mradi wa hospitali ya Nyerere kule Musoma ambao pia ulikuwa ni miaka ya 70, mara baada ya Mheshimiwa Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli kuagiza hospitali ya Musoma ijengwe, wataalamu ilibidi wafanye kazi ya ziada kufufua ile michoro. Hapa hebu ambie watazamaji, mlipitia changamoto gani katika kufufua michoro ya huu mradi ambao ulisanifiwa miaka ya 70 na kampuni ya kutoka Norway?
Ndugu mtangazaji, nashukuru kwa swala hilo. Kwa kweli kazi haikuwa rahisi, lakini kazi iliweza tulifanya kwa mafanikio makubwa sana. Tulichukua muda mfupi kupitia michoro yote ile ya zamani kuona walifanya nini wenzetu, lakini baada hapo tukafanya usanifu mpya na kuja na usanifu mpya ambao sasa ndio unatumika kwenye kujenga mradi huu sasa hivi.
Vema sana. Labda twende katika eneo jingine. Nakumbuka wakati mradi huu sasa aliyekuwa rais wa awamu ya tano alipoagiza utekelezwe, mliweza kufanya kazi na Waethiopia. Nini ambacho mlikipata pale? Labda mlipokwenda Ethiopia kuna kitu gani kipi ambacho kiliwaimarisha katika kupata ujuzi zaidi na hata sasa mnasimamia mradi huu kwa umahiri kabisa?
Nashukuru ndugu mwandishi. Wenzetu wa Ethiopia kwa kweli tulikuta wenzetu wameshaanza safari. Sababu walifikia wakati wameshaanza kutotegemea wazungu wageni katika miradi yao. Wenzetu walishaanza siku nyingi kuwa kujitegemea kwanza wenyewe, lakini walijifunza kwa kufikia hatua ile. Na tulipoenda kutimu hapo nao tulikuta wenyewe tayari wana consultancy huko kwao. Kwa kweli tulichanganyikana vizuri, lakini nao walitusifu, walikuta na sisi tuko vizuri. Na kwa kufanya kazi na Ethiopia Na tulifanya kazi kubwa sana. Tulikaa Addis Ababa muda mrefu, lakini baadaye tuka come up na ripoti ambazo sasa tunatumia katika tulisanifu ripoti mpya ambazo sasa hivi tunatumia katika ujenzi wa sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi na sisi mwelekeo wetu tuko kama tuko kwa Ethiopia. Kwa sababu mradi kama ukiangalia unasimamiwa na Watanzania wenyewe ambao ndo na mimi ni kwenu. Yeah.
Vema sana. Sasa twende kwenye somo letu. Hapa tuko wapi? Na tukiangalia hapa, nikiangalia nyuma naona watu wanashughulika hapa, wanaweka nondo ambazo kwa hakika ukubwa wake unatisha, lakini kuna kila aina ya kazi zinafanyika hapa. Tuko wapi na nini sehemu ya mradi huu katika utekelezaji wa mradi wa Julius Nyerere Hydropower Project?
Ya mradi wetu wa Julius Nyerere umegawanyika katika sehemu kuu chache. Sehemu ya kwanza ambayo ni bwawa lenyewe, ambao tunajenga bwawa la RCC, ambayo kazi yake itakuwa ni kuzuia maji na kuyahifadhi maji na kurudi nyuma karibu kilomita 100. Baada ya maji kuyahifadhi, hii sehemu tunaita kwa Kiingereza ni intake, power intake, lakini vile vile imeungana na power waterways. Hii ni sehemu hasa mahususi maji ambayo tumeyahifadhi kwa kujenga bwawa kubwa lile. Sasa hii kazi yake ni kwamba maji sasa yanaingia hapa ili kwenda kuzalisha umeme. Hii sehemu tuliyokaa sasa hivi ni kama tulivyosema mwanzo, ni kama kikombe au birika. Tuko chini kabisa ya kitako cha birika chenyewe. Maji kutoka kwenye bwawa letu linaenda minimum operating level ni mita 163, lakini maximum operating level ni mita 184, lakini vile bwawa letu linaenda mpaka mita 189. Hapa tulipo sasa hivi ni takriban 126 mita chini. Na bakuli hili ukienda kwa juu yake pale linaanzia takriban katika mita 153. Kwa hiyo maji yanapoanza kujaa kwenye bwawa letu, tunapoanza kujaza bwawa letu, ikifikia mita 153 yatumbukia kwenye birika hili. Yakitumbukia hapa sasa, hapa kwenye birika ambayo tunaita kizungu intake. Nyuma yetu sasa huku kuna mahandaki matatu ambayo kwa lugha ya Kiingereza tunaita head tunnel. Hili ni handaki la kwanza, tunaita head tunnel namba 1, ambapo tunaona kazi inafanyika. Kazi inayofanyika ambayo tunaiona sasa hapa ni kwamba ni kuimarisha hii intake, sababu hapa maji yakishuka kwenye hili bakuli hapa kutakuwa na intake gate. Kwa hiyo hapa sasa wanajenga intake gate na base ya intake gate ili maji kuruhusu sasa yaingie ndani. Lakini haishii hapo tu. Hapa tunapoona wanapojenga hapa kutakuwa na gate. Hapo gate kuna kitu kinaitwa trash racks. Ni kama machekecheo. Kwa hiyo maji yakiingia hapo, kama ni maji ambayo na vitakataka vidogo vidogo, ni kwamba havitaingia ndani. Tutachekechwa, itaingia maji peke yake. Kwa hiyo hii handaki letu la kwanza ile hapa, head tunnel, ina takriban umbali wa kama mita 360. Baada hapo kuna kitu tunaita surge tanks. Tutaliona kwa mbele ya safari. Hilo surge tanks ni mduara likubwa ambalo lina mita nani kipenyo tuseme nani diameter kama 25.4 itakapoisha, 22.4 itakapoisha. Lakini uchimbaji wake sasa hivi ni diameter 25.4. Sasa baada ya hiyo surge tank mbele yake sasa hii handaki moja tumeligawanya katika penstock tatu. Kwa hiyo huko mbele ya safari baada ya hii handaki na tukishatoka kwenye penstock na ni kwenye surge tanks, hii inagawanyika kwenye penstock tatu. Kila penstock inaenda moja kwa moja mpaka kwenye generator kule chini. Tutaona kule mbele ya safari. Na kila penstock ina generator moja. Ukiangalia kwamba hii ni handaki la kwanza, kuna handaki la pili, kuna handaki la tatu. Kwa hiyo kila handaki ilikuwa na penstock tatu, jumla ni penstock 9, ambapo ni kila penstock ni generator moja, ambayo katika kuzalisha umeme kwetu sasa kule katika kiwango cha juu kabisa cha uzalishaji, tuseme max ni storage capacity, ni kila generator inatoa megawati 235. 235 mara 9 tutapata zile ambazo tunaziita 2115. Kwa ufupi ndio umeme unazalishwa. Kwa hiyo hapa ndo mwanzo sasa safari ya kwenda kuzalisha umeme wenyewe. Kutoa maji kwenye bwawa kuja hapa kwenye intake ya kwenye bakuli ile tu ile, tunaingiza kwenye mahandaki yetu mle ndani, na maji yatakuwa yanapita kwa kasi kweli kweli. Ili handaki tulivyoona sasa hivi ile hapa tumefanya tu support kwa kuweka nondo, tunaenda dowels, tuweka short clip, lakini hatimaye tumeweka zege, tunaita kwa Kiingereza concrete lining nene, ili maji yapite kwenye zege mle ndani. Huko kwenye site changamoto tutaliona na yenyewe nalo litawekewa zege. Lakini tukiingia kwenye zile penstock ambazo tunazo ziko 9, Sasa ndio maporomoko yanakuwa makubwa zaidi. Sasa zile ni chuma, chuma imara kweli kweli. Yeah.
Asante sana Mhandisi James Luchagula. Mtazamaji wa TBC1 hususan kipindi cha Tanzania Mpya, maelezo haya ambayo umeyapata kutoka kwa Mhandisi James Luchagula. Hebu sasa twende katika mchoro wa kitu ambacho nakiona hapa kwa uhalisia, kwa maana kwamba ya haya mahandaki, lakini jinsi ambavyo atakwenda kule chini mpaka kuweza kutoa penstock 9. Hebu tuangalie kwa kinadharia katika mchoro ambao tena Mhandisi Luchagula anakupa darasa ni kwa namna gani ambavyo umeme unapatikana katika eneo hili kupitia kikombe hiki cha maji.
Ndugu watazamaji, leo tunaelezea mfumo wetu kuzalisha umeme katika mradi wetu wa Julius Nyerere. Mfumo wetu kwa ujumla uko kama unaonyeshwa kwenye hii ramani hapa. Hii ramani yetu iliyoko hapa, hili ni tuta ambayo tunalijenga sasa hivi ambayo tunaita bwawa, ambayo itapanda mpaka mita 190 juu. Tukishapandisha hili hapa, tunazuia maji kwenda huku maji yakotokea kilomita 100. Kwa hiyo tunajenga maji, tunakinga maji kwa hapa. Sasa maji yakishaja kwenye bwawa letu ile hapa, kuna sehemu ambayo sasa tunachukulia maji, tunaita power waterway au tunasema intake kwa lugha ya Kiingereza. Hii intake ni kama bakuli ili lenye rangi nyeupe ile hapa. Maji yakipanda akifikia mpaka level ya 153, hapo yanatumbukia kwenye hilo bakuli ambayo tunaita intake. Yakishaingia hapo ndani, hapa tumejenga mashimo matatu ambayo tunaita nani headless tunnels, ziko tatu. Ikishaingia hapa, kabla kuingia kwenye headless tunnel tuna mageti hapa. Na kabla kuingia kwenye mageti tuna chekecho letu pale hapa la kuchekecha maji hapa. Ikishaingia maji kwenye hizi tunnel tatu hizi hapa, huko mbele safari kuna sehemu tunaita kuna surge tanks. Baada ya surge tanks sasa hapo tunagawanya kila tunnel, kila tunnel inakuwa na penstock tatu. Kwa hiyo zinakuwa jumla ya penstock 9. Kwa maana kwamba kila penstock ina turbine moja. Kuanzia hapa sasa kila tunakuwa na penstock 9 kuanzia kwenye surge tanks mpaka kwenye sehemu ambapo tunaingia kwenye kuzalisha umeme. Kwa hiyo hapa tunakuwa na penstock 9 zinaingia kwenye generator 9. Na kila penstock moja inapoingiza maji kwenye generator tayari kunakuwa mfumo wa kuzalisha umeme. Kwa hiyo leo tunaongea tu mfumo mzima wa hii waterways ambao tunachukua maji kutoka kwenye bwawa letu ambalo tumelijenga na kupeleka mpaka kwenye power waterways. Sasa hapo ndo maji yanakuwa na mwanguko mkali kabisa kutoka kwenye mwanzo wa penstock mpaka kule chini yanapoingia kwenye hizi, kuja kuingia kwenye hapa kwenye powerhouse. Huku kwenye powerhouse ndo tumefunga hizi turbine zetu. Sasa kila turbine ambayo kila nani penstock ambayo ina maji ikiingia kwenye turbine katika maximum, katika kama maji yamejaa kabisa kwenye 184 na yamejaa maximum uwezo wetu wa generator, kila moja inatoka na 235 megawatt. Ukijumlisha 9 tunapata 2115. Kwa hiyo mfumo wa uzalishaji wetu ni kwamba maji yanaingia kwenye intake ambayo hiki ni kikombe, yanaingia kwenye tunnel tatu, yanaenda mpaka kwenye hizi side tanks. Baada hapo tunapata penstock tatu kila headless tunnel, jumla tunakuwa na penstock 9 ambazo kila moja inaingia kwenye turbine ndani ya powerhouse na kupata umeme wetu 235 megawatt kwa kila turbine.
Mtazamaji wa TBC1, naamini umeweza kufuatilia maelezo ya Mhandisi Luchagula akieleza ni kwa namna gani kupitia huo mchoro jinsi maji ambavyo yanatoka katika ziwa Nyerere na kuingia katika kikombe hiki ambacho yanashuka moja kwa moja hadi katika penstock 9, na hizo 9 ndizo ambazo zinakwenda mpaka kwenye hizo generator au turbine 9 ambazo zinazalisha umeme. Sasa Mhandisi Luchagula, naomba tuangalie jambo moja hapa. Umesema kwamba mmetumia teknolojia ya kuweka Ya kuweka zege, kuweka nondo, maelezo ya kawaida ya kibinadamu yanakuwa ni magumu. Maana ukiangalia hili handaki moja kwanza linatisha. Lakini pili, nikiangalia kwa juu pale naona kuna mzigo mzito sana wa ardhi ambao unagandamiza chini. Nataka uende sasa kwa kitaalamu kabisa kuelezea ni kwa namna gani ambavyo compaction, yani unene wa vitu mlivyoweka pale, una uwezo wa kuhimili hiyo ardhi iliyoko juu, lakini pia kuhimili huo kasi ya maji yanapokuwa yanapita kwa wingi kabisa kwa ajili ya kwenda kugawanyika kwenda mabomba 9 na kuzalisha umeme.
Asante ndugu mtangazaji. Ili handaki tunaliona hapa, uchimbaji wake unatumia teknolojia ya kisasa kabisa. Na sasa hivi tunatumia sisi hapa ni blasting, yani ulipuaji. Na ulipuaji wenyewe unaenda kitaalamu. Lakini kabla ulipuaji ni utafiti wa kijiolojia wa mwamba mwenyewe ulioko hapa ulifanyika tangu utafiti ulipoanza miaka zamani. Kwa hiyo mwamba unajulikana kwamba hapa geology ni aina gani. Kwa kujua geology ni namna gani, unaweza kujua sasa namna ulipuaji unalipuaje. Na ukilipua unajua kwamba sasa hivi kwa mfano tulipokuwa tunalipua hapa, tulikuwa tunaenda kidogo kidogo. Tunalipua mita fulani na fanya geological mapping kuona kwamba huu mwamba na tulioona kule ni wenyewe, lakini lazima tutakuwa ni wenyewe. Sasa hiyo sehemu tulipua ile huwa kuna namna kuishona. Kwa hiyo kuna ile mwamba, kuna kuingiza kitu kingine kinaitwa kitu kinaitwa dowel. Ni mavyuma, ni kama aina fulani ya nondo. Inaingiza ndani dowel, tunaingia tunaingiza grout ili hiyo nani nondo inaingia ndani mita kadhaa, inakuwa sehemu ya mwamba wenyewe. Then baadaye tunaweka na nani wire mesh. Wire mesh, baada ya wire mesh tunapiga shotcrete. Shotcrete kwa jina la rahisi ni kama aina fulani ya zege, lakini special hiyo shotcrete. Kwa hiyo ikipigwa shotcrete kwenye hiyo mwamba ambao kuna dowel ndani kile chuma, kuna wire mesh, hiyo dowel sasa ndio imekaa, tunaita hiyo primary support, ili watu waendelee kufanya kazi. Kwa namna yote ile, kwa sababu utafiti ulishafanyika, ukajulikana aina ya mwamba, hata ile measures kwamba tuna support namna gani inakuwa inajulikana kitaalamu kwamba hapa tuna support ili kazi iendelee. Kwa hiyo hata siku moja sehemu ambayo tumesupport ili tuende mbele hawezi kubomoka. Hii sasa tunasema mpaka sasa hivi ni primary support. Baada hapo sasa, ili kuweka kabisa, kuimarisha kabisa, kufunga kazi, tutaweka ile zege sasa. Zege la mita utaona kwa ndani zege nene kidogo ambayo lina nondo. Hilo sasa tunavyoona hapa sasa hivi hapo naona ni shotcrete. Hiyo ni primary support ili watu waendelee kufanya kazi bila kupata athari zozote zile. Lakini sasa ili kwa kweli itakuwa ni permanent structure, yani ni miundombinu kudumu na maji yana nguvu. Ili maji yapite vizuri sasa humo ndani, sababu velocity ya maji imeshapimwa kwamba ipite na kiasi fulani na namna fulani ya na ile lining yenyewe kwamba ile mtelezo uwe namna gani. Kwa hiyo tukiweka zege sasa hivyo maji yanapita kwa ulaini, lakini mwamba utakuwa imara imara imara, hamna shaka.
Asante sana Mhandisi Luchagula, unanifurahisha kwamba mwamba utakuwa imara imara na imara. Sasa bado mimi nataka tupate elimu hapa. Kwa hiyo hapa ukiangalia kwa mfano unaona kama rafu face ya handaki. Yaani ni namna ya ukuta ambao hautabiriki, yani hauvutii. Kwa hiyo ina maana hapa bado hamjakamilisha kazi yenu kwamba itafika mahala mtaweza kuufanyia nakshi na maji yakapita bila ya shida aina yoyote.
Hakika. Kwanza ukiona hii sehemu inaanza hii hapa. Hii tunaita transition. Kwa mfano ukiona hii sura ya mwanzoni pale ni kama vile ile kitengo, hiyo ni transition. Hata uwekaji wa nani wake wa support, unaweza kuona kuna mavyuma yamepangwa pale. Kwa hiyo kuna mavyuma kama mataluma ya meli. Ya steel zimechimbwa kwa chini, ikapigwa dowel. Kwa hiyo hizo chuma sasa zimebeba ile uimara kwamba mwamba hauwezi kuthubutu kuja pale. Hiyo ni kama nilivyosema kwamba sasa hivi inaonekana kama rafu. Ikija lining yenyewe ya zege itakuwa smooth. Smooth lakini imara imara.
Okay, kwa hiyo mnaita kitu ambacho kinaitwa lining.
Hii tunaita kwa lugha ya kitaalamu tunaita concrete lining. Concrete lining.
Oh, concrete lining ambayo kwa hakika kila kitu kitakwenda sawa kabisa.
Ni zege ambalo limesanifiwa vizuri kwamba kwa aina fulani ya mwamba huu hapa na ile pressure maji inakuja hapa na zege sasa kwanza kabla tuweka zege lenyewe tunaipima maabara. Kuna muda wa kulifanya ili kutengeneza ile mix kwenye maabara. Kwa tunataka kutengeneza mix ambayo itakubalika kwa hapa. Kuna kwenda mchanganyiko mbalimbali, baadaye unasikia kama hii ndio yenyewe sasa hiyo. Lakini sio zege tu lenyewe, kutakuwa na nondo. Kwa Kwa hiyo kuna nondo huko ndani zinasukwa vizuri tu. Tukiingia kule ndani tutaona kazi iliyoanza kusuka nondo kule upande wa surge fence. Yes.
Asante sana, asante sana, kushukuru tena Mhandisi Luchagula. Sasa nataka tuongelee hapa mahala ambapo tumesimama, ambapo ni kikombe chenyewe. Kutoka hapa chini, kwa maana kwamba hapa tuposimama ambapo na tayari wanatengeneza sakafu na maji yatakuwa yanaingia hapa. Kutoka hapa urefu wa hili birika mpaka inafika pale kwenye pointi ambayo ni ya kuzalisha umeme ni labda ni mita ngapi? Lakini je, umeme unaanza kuzalishiwa wapi na urefu mzima wa ziwa jenyewe utakuwa ni namna gani, na urefu huo sasa au kina hicho unasaidiaje katika kuona kwamba umeme wa kufuliwa kwa maji unaweza kuzalishwa hapa?
Ndugu mtangazaji, hapo kwenye kombe tulipokanyaga hapa chini hapa takriban kwenye 126 mita above sea level. Ukiangalia pale hao wataalamu wanavyosuka pale, umeona kuna kama mita moja imeongezeka, 127 mita above sea level. Hapa juu ya kikombe chetu hapo mwanzo wa kikombe chetu hapo juu ni 153 mita above sea level. Kwa hiyo hiyo sehemu itakuwa ndani ya bwawa la ziwa. Tukikinga nani, tukishamaliza kujenga hili tuta letu ambayo tutaita RCC dam, lenyewe linaenda mpaka 190. Pale juu 190 kutakuwa na barabara. Lakini maji kuanza kuzalisha umeme ni kuanzia 163. Ile tunaita ni minimum operating level. Kwamba ikifika 163 tunaanza kuzalisha umeme. Lakini hatuishii pale. Kuna maximum operating level ambayo iko kwenye 184. Kwa hiyo utaona kama kuna interval ya kama mita 21. Kwa hiyo umeme unazalishwa kuanzia 163 mpaka 184. Lakini hatuishii hapo tu, ili bwawa vile lina kazi nyingine ya ziada. Pamoja na kuzalisha umeme, ili bwawa ni kwa ajili ya kuzuia mafuriko, flood control. Unakumbuka miaka ya nyuma mto Rufiji ulikuwa unaleta athari za mafuriko. Kwa hiyo sisi umeme uzalishaji wetu ni maximum operating level ni katika 184. Lakini above 184 iko mpaka 186, ni hiyo tunasema ni flood level. Kwa maji yakija mengi zaidi yanaishia, tunahifadhi kwa ajili ya matumizi. Baada ya kwenda kufurika kule, kwenda kuweka mafuriko, tunatumia kwa njia ya kuzalisha umeme. Ni kama tumestop.
Vema sana. Nataka tuangalie eneo jingine. Hapa tumesema ni kikombe, lakini ukiangalia topography ya ardhi kule juu utaona kwamba hapa katika ukuta wa ziwa na huku upande wa mashariki wa kikombe ni kama naona kuna mteremko wa aina fulani. Sasa je, maji yaweze yakawa yanatoroka kwenda kule na hapa kwenye birika yasije na yakaathiri uzalishaji wa umeme?
Swali zuri. Wakati wa utafiti ili ku maintain kuwa na 184 maximum operating level na kwenda mpaka 193, 190 ambayo ni kwenye sakafu ya ukuta wetu. Kuna sehemu nne zilionekana kwamba hizo bila kuziziba tutakuwa na utoro wa maji. Kwa hiyo upande wa hii right bank kwa mbele kule kuna sehemu ambapo tunaziba hizo sehemu za utoro. Tunaziita saddle dams, ziko nne. Kuna saddle dam namba 1, 2, 3 na 4. Tukishaziba hizo, hii sehemu hakuna sehemu maji yatatorokea tena.
Aha, kwa hiyo katika kuona kwamba maji yanazuiwa mmetengeneza saddle dam. Hizo saddle dam ziko ngapi? Zina ukubwa gani na kwa namna gani ambavyo zinaweza kusaidia sasa kuzuia maji yasitoroke?
Hizo saddle dam ziko nne. Hili bwawa letu ambalo tumejenga hii RCC dam tumeweka juu yake 190 ambapo kuna daraja. Vile tumejenga sehemu ambayo tunaita nani spillways, kwamba maji yakija mengi yakatuzidi, kuna sehemu ya kuachia ili kwa ajili ya usalama wa bwawa. Hiyo ni kawaida katika mabwawa yote. Lazima uwe na tahadhari kwamba tukizidiwa tunafanyaje. Tumeweka saddle dams ambayo ina milango 7 iko kwenye bwawa pale juu, kwamba maji yakizidi kabisa tunafungua zile ili usalama wa bwawa, lakini nao kuna namna fulani ya kuzifungua. Pamoja na hiyo hizo tunaita main spillway, lakini pia kwenye saddle dam namba 1 tumeweka emergency spillway ambayo nayo ikifika wakati fulani maji yanatoka.
Asante sana. Sasa twende katika eneo la utaalamu. Hapa naona watu wa mataifa mbalimbali wako hapa, lakini vijana pia wapo hapa. Kwenye swala la utaalamu, mko watu wa mataifa mangapi? Na kwa hakika naona kama Wachina ni wa kampuni gani, na uwepo wao hapa umesaidiaje ninyi ama kuwapa maarifa wao, lakini na nyinyi kuchukua maarifa yenu? Ninachotaka kusema, muunganiko huu umezalisha aina gani ya wataalamu?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwenye mradi huu tuna main contractor ambaye ni kampuni kutoka Arabu. Ni kampuni ziko mbili. Ni Arab Contractor and Ezwed. Sisi tunasema ni JV. Huyo ndio main contractor ambaye tumesaini mkataba. Lakini kawaida miradi mikubwa kama hii hapa Kuwa kuna namna fulani main contractor anaweza akatoa kazi nyingine kama subcontractor. Ndio maana unaona kuna watu wengine ambao sio Waarabu lakini ni subcontractor wa main contractor. Sasa katika hali kama hiyo, sisi tunayemjua ni yule ambaye tumempa kazi, yule main contractor. Lakini vile vile hata anapoweka main subcontractor, sisi kama wasimamizi lazima wajulikane na vigezo vyao. Yeah. Kwa hiyo wapo ni kweli kama umeona wa China, hao ni subcontractor wa main contractor JV. Yeah. Ila sisi wasimamizi, msimamizi wa mradi ni kampuni ya Tanzania TECU chini ya TANROADS.
Vema sana. Sasa jambo jingine ambalo nataka uweze kulielezea pia, mradi huu ni mkubwa sana, lakini pia ni mradi kabambe na wa kimkakati na unaelekea kukamilika mwezi Juni 2022. Swala la kutayarisha wataalamu mfano wa kusimamia hapa kwenye water intake ukoje, hasa wataalamu wa Kitanzania na wataalamu wazalendo?
Ndugu mtangazaji, swali lako ni zuri. Huu mradi kama utaangalia kuna mix ya watu aina mbalimbali. Kwa mfano, kuna timu ya mkandarasi ambayo tunasema main contractor ni JV. Kuna timu ya wasimamizi ambayo ni kampuni ya TECU TANROADS, lakini pia kuna wataalamu kutoka kwa employer TANESCO na serikali. Kwa hiyo hapo kuna jeshi kubwa, kuna timu kubwa ambayo iko hapa na iko sehemu ya mchakato wa mradi. Kwa hiyo sehemu hiyo sasa ndio itaibua na watu ambao wananchi wengi ambao wanapata utaalamu, lakini pia wakiwa wanafanya kazi hapa. Kwa hiyo swala kwamba wataalamu wa kubaki hapa kwa ajili ya uendeshaji wa mtambo sio tatizo, limeshaangaliwa na maandalizi yapo na watu wapo kwa kutosha, na sio kwa ajili ya kusimamia mtambo tu. Hata kama kuna miradi mingine mbele ya safari ambayo itajengwa kama huu hapa, wataalamu wa kuweza kusimamia hiyo kazi watazalishwa.
Vema sana. Wewe ni mhandisi wa hydraulic power, kwa maana kwamba umeweza kubobea katika uzalishaji umeme wa maji na ukiwa umesomea katika nchi ya Norway, nchi ambayo iko katika ukanda wa Nordic na nchi ambazo ndizo zinasifika duniani kuwa ndizo ambazo zimeweza kuendeleza kila chanzo cha umeme wa maji na sehemu kubwa ya umeme wao ni umeme wa maji. Wewe binafsi mradi kama huu unaweza ukauelezeaje? Kwa sababu binafsi ninavyofahamu ni mradi mmoja ambao kwa bara la Afrika ni miradi michache sana ambayo imetekelezwa kama huu, lakini kubwa zaidi ni kwamba mradi huu unatekelezwa na Watanzania. Hiyo kana kwamba haitoshi, unatekelezwa kwa fedha za ndani. Wewe kwa taaluma yako na ukiwa ni mhandisi mzoefu, unauelezeaje huu mradi na unawataka kuambia nini Watanzania ili waweze kujisikia kwa hakika wako katika nchi sahihi, lakini wako kwenye wanaongozwa na serikali sahihi?
Swali zuri, wakati mwafaka. Kwa kweli mradi huu umekuja muda mwafaka na maamuzi ya serikali ni mazuri kabisa ili kuweka rekodi nzuri kwamba nchi hii sasa huko mbele safari itajitegemea kwa njia maana wataalamu wa kusimamia mradi na wataalamu wa kuendesha mradi. Wanasema kwamba hydropower ni kila site ina aina yake. Kwa hiyo mradi huu ni mzuri, na pamoja na uzuri wake, lakini usanifu wake ni mzuri sana, kwamba mradi uko sahihi, uko vizuri na usimamizi wake uko vizuri, lakini pia uamuzi wa serikali kwamba usimamiwe na wazalendo umeleta tija kubwa sana kwa na kwanza kujenga uwezo wa wazawa upande wa wataalamu kujiamini, lakini pia kupata utaalamu.
Sawa kabisa. Taarifa ambazo nazo na kwa hakika zimetangazwa na serikali kwamba serikali inajipanga sasa kutekeleza miradi mingine miwili mikubwa ya umeme ambao unafuliwa kwa kutumia nguvu za maji, mradi wa Rumakali pamoja na Ruhuji. Unadhani utaalamu ambao umepatikana hapa utasaidiaje katika kutekeleza miradi hii miwili ambayo pia ni miradi ambayo inategemea nguvu za maji?
Hakika uamuzi wa kuweka wasimamizi wa mradi huu kuwa Watanzania imekuwa ni tija kubwa na itakuwa tija kubwa kwa nchi yetu na hata kwa miradi ijayo. Kwa miradi kama ulivyosema kwamba ambayo imeamuliwa na serikali kutekelezwa Ruhuji na Rumakali, mimi sina shaka, sababu wataalamu walioko hapa kwanza wakitoka hapa watakuwa na kujiamini zaidi na watakuwa kuna wataalamu wa kutosha, na sio kwa miradi hiyo miwili tu, hata kama miradi mingine ambayo itakuwepo kwa mbele ya safari. Kwa hiyo wataalamu wako wa kutosha.
Vema sana. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba kupitia mradi huu Watanzania wataalamu wa ndani watakuwa wameiva, na kwa hiyo utekelezaji wa miradi ya Ruhuji na Rumakali itakuwa kama vile kumsukuma mlevi.
Bila shaka, sababu ukiangalia nchi hii kabla mradi huu kujengwa, nchi hii imejitahidi sana kusomesha wananchi wake katika vyuo mbalimbali vya ndani na nje.
Kwa hiyo mradi umekuja tayari kuwa na watu wengi ambao wana elimu ya kutosha, na mpaka sasa hivi vyuo vyetu vinaendelea kutoa elimu ya kutosha. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba miradi ijayo hakuna wasiwasi.
Vema, nikiangalia utekelezaji wa mradi huu katika ile eneo ambayo unasema kwamba ni water intake pamoja na waterways, ni eneo moja kubwa, lakini ni eneo moja ambalo kwa hakika unaweza ukaona yani namna ambavyo mmeweza kulitekeleza ninyi wataalamu hapa ni kwamba mlijituma na mlitumia maarifa yenu kwa kiasi kikubwa sana. Kuna changamoto gani za kitaalamu ambazo mlikutana nazo hapa na mliziweza kuzitatua vipi mpaka mmefikia katika hatua nzuri kabisa ya utekelezaji wa mradi?
Kwenye utaalamu, uzuri wa utaalamu, kila kitu kina majibu yake. Kwa hiyo changamoto zilizojitokeza kama zilikuwepo zilitatuliwa na zikageuzwa kuwa fursa. Na kwa kutumia changamoto hizo ndio mtu anakuwa anaiva zaidi kwamba kumbe namna kutatua changamoto. Ila tumesema kwamba mpaka sasa hivi hatujapata changamoto ambayo inakuwa kabisa kwamba sasa hii pasua kichwa hapa. Sababu uzuri ya miradi kama hii, kabla kuianza ni kama daktari kabla kufanya operation ya daktari, mgonjwa wake anakuwa anajua ugonjwa ambao ameshauona. Kwa hiyo sisi kitu ambacho kina tuletea tija zaidi wakati wa utafiti au wakati wa studies. Wakati wa studies kila kitu kinaangaliwa. Kwa hiyo mnapokuja kwenye ujenzi ni asilimia kubwa unajua kwamba hapa kwa mfano tunapochimba hapa kuna aina fulani ya geology. Na design tufanye design gani mshaifanya. Kwa hiyo unapokuwa na usanifu tayari, hii ujenzi ni kufuata tu ile usanifu. Kwa hiyo huwa hakuna shida. Mkishafanya utafiti wa kutosha, ujenzi sio issue. Ingawaje kweli kuna sehemu ambapo unapambana, ila cha kufanya ni kwamba ufuate usanifu unavyotaka hasa kwenye ubora.
Vema sana. Nakushukuru sana Mhandisi James Luchagula. Mtazamaji wa TBC1, kwa hakika ni imani yangu umeweza kumfuatia Mhandisi James Luchagula ambaye yeye kwanza kabisa ni mhandisi ambaye amesomea taaluma ya ujenzi kwa maana ya civil engineering, lakini baadaye akaenda kusomea hydro power development katika nchi ya Norway. Kumbuka kwamba nchi ya Norway iko katika nchi za ukanda wa Nordic, ambapo baadhi ya nchi nyingine katika eneo hilo ni pamoja na Denmark, lakini Sweden pamoja na Finland. Nchi hizi ndizo ambazo kwa hakika zinatumia sehemu kubwa sana ya umeme wao kutoka katika nguvu za maji, na ndizo duniani zinajulikana kwamba ndizo ambazo zimeweza kuendeleza karibu kila sehemu ambapo kuna nafasi ya kuweza kuzalisha umeme wa maji. Na miaka ya 60 mara baada ya Tanzania kupata uhuru mpaka baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere anastaafu uongozi wa nchi mwaka 85, Tanzania ilikuwa ina ushirikiano wa karibu sana wa kidiplomasia na nchi za Nordic, na matokeo yake, moja kati ya manufaa ya ushirikiano huo ilikuwa ni kupeleka vijana wetu na wafanyakazi katika sekta mbalimbali na hasa katika uhandisi wa kuzalisha umeme wa maji katika nchi hizo za Nordic, na mmojawapo ni James Luchagula kama unavyomwona hapa, lakini pia katibu mkuu katika Wizara ya Nishati Mhandisi Leonard Masanja ambaye yeye ndio alikuwa mwenyekiti wa timu ya wataalamu ambayo ilisanifu upya michoro ya mradi huu, na yeye pia amesoma katika nchi za Nordic. Lakini vile vile alikuwepo hapa mtaalamu wa maji akiitwa Stanislaus Kizo ambaye yeye ni mtaalamu wa kutumia na kutunza maji ili aweze kutumika katika uzalishaji umeme. Lakini pia alikuwepo mhandisi Mtolela. Wote hawa walikuwa katika timu ya kwanza kabisa ya wataalamu 12 ambao walikabidhiwa jukumu na serikali kutafuta michoro ya mradi huu ili kuweza kuihuisha na kuweza kuanza kutekelezwa kwa mradi huu. Mtazamaji, tunakwenda mapumziko na tutakurudi katika ngwe ya pili na utaendelea kufuatilia nini ambacho kinafanyika katika eneo la Kikombe ambacho ndipo maji yanatoka katika Ziwa Nyerere na kuingia katika kina hiki na kuingia katika haya mahandaki ambayo unaona hapa nyuma yetu. Mtazamaji wa TBC1 hususan kipindi cha Tanzania Mpya, karibu katika ngwe ya pili ya kipindi cha Tanzania Mpya, kipindi ambacho kimerekodiwa kutoka katika eneo la Mto Rufiji, mahala ambapo panatekelezwa mradi wa kimkakati, mradi kabambe wa kufua umeme wa gharama nafuu, umeme unaotokana na nguvu za maji katika Mto Rufiji, mradi ambao unajulikana kwa jina la Julius Hydro Power Project. Moja ya maswali ambayo unaweza kujiuliza kuhusu mradi huu kwamba mara nyingi maji yanazalisha umeme kwa njia ya Maporomoko. Hapa hakuna maporomoko. Kilichotokea ni kwamba imetumika sayansi kwa kutengeneza maporomoko ya kutengeneza au kwa Kiingereza kwamba artificial falls, na moja kati ya njia ambazo zimetumika kutengeneza hiyo artificial falls, yani kutengeneza mwanguko wa maji ambao ni wa uongo, ni pamoja na hiki kikombe. Ndio maana unaona kwamba kutoka pale juu mpaka hapa ni kina kirefu sana. Maji kwanza yanapofyonzwa kutoka katika ziwa na kuingia hapa tayari yanakuwa yametengeneza kasi, lakini pia yanasafiri kuingia katika handaki pale kutokana tu na nguvu za asili, gravity, yanashindana kuingia pale. Yanaposhindana moja kwa moja yanatengeneza nguvu na kasi ya aina yake. Lakini wataalamu wa hydropower wakaenda mbali zaidi. Kule umeambiwa kwamba kutatokea aina ya mabomba 9 sasa ambayo yatakwenda katika ile mitambo 9 ya kufua umeme. Maana yake ni kwamba pale ni kwamba mgandamizo wa maji unazidi kuwa mkubwa, kwamba yanakuja mengi lakini yanabanwa sasa kuingia katika mabomba ambayo ni madogo, kasi yake inaongezeka zaidi mpaka inakwenda sasa katika powerhouse na kudondokea pale katika rana, moja kwa moja inaanza kuzungusha ile generator na unaanza kupata umeme ambao utakwenda katika transformer ambazo ziko kule katika powerhouse, na baadaye unabadilishwa unapeleka katika switch yard mpaka unaingia katika nyumba yako. Unaweza ukaona mtazamaji, ni kwa namna gani ambapo kwa hakika wataalamu hawa kina Luchagula, wataalamu kuna Leonard Masanja, lakini wataalamu kina Mzee Mtolela ambao wamesomea wote wamesomea katika nchi za Nordic, maarifa yao hayana kipimo, lakini pia wamegeuka kuwa ni rasilimali kubwa sana ya utaalamu katika nchi yetu. Na kwa sasa moja ya majukumu ambayo wanafanya hapa ni kuhakikisha kwamba wanahamisha utaalamu ambao wanao kwa vijana, ili hawa vijana waweze kuchukua nafasi zao na mradi huu uendelee kuwepo na miradi mingine kama alivyotaja hapa mzee Luchagula, miradi kama ya Ruhuji pamoja na Rumakali. Mhandisi Luchagula, tunaendelea na mahojiano yetu. Nataka tuangalie eneo moja. Wewe ni mtaalamu wa sekta ya uzalishaji wa umeme kwa kutumia nguvu za maji. Naomba uambie watazamaji uzoefu wako. Kwa mfano hapa Tanzania tuna miradi mingi ambayo imetekelezwa siku za nyuma. Kuna Kidatu, kuna Nyumba ya Mungu, kuna Kihansi. Ni miradi ipi ambayo ulishiriki katika kuijenga, labda katika kuidesign, lakini ukilinganisha miradi ile na mradi huu, nini tofauti yake? Lakini tofauti hiyo na ujuzi wa nyuma umekusaidiaje kuweza kusimama vizuri katika mradi huu?
Ndugu mtangazaji, nashukuru kwa swali lako zuri. Background yangu inanipeleka nyuma kabisa kwenye mradi wa Pangani. Mradi wa Pangani ambao tunaita New Pangani Development, kuna mega 96. Nikiwa bado kijana, ni sehemu ya kwanza kabisa kwenda kufanya kazi pale. Nilikuwa pale wakati wa ujenzi wa mradi ule. Sikukaa sana, nimekaa kama miaka miwili, nikaenda kusoma Norway. Lakini ni sehemu yangu nilipata uzoefu wa kwanza. Lakini niliporudi sasa kutoka Norway na nikapelekwa kwenye idara ya research ya TANESCO. Kule sasa ndio nimefanya usanifu wa miradi mingi kidogo. Na katika level ya feasibility study. Huu mradi umesema wa Ruhuji, nimeshiriki kwenye feasibility study. Hata Rumakali. Ile miradi ilikuwa mitano. Ilikuwa Ruhuji, Rumakali, Mpanga, hapa Kihansi na Masigira, Mto Ruhuhu. Consultant alikuwa ni kampuni moja ya nchi za Nordic. Ni muungano wa kampuni ya Sweden na Norway. Mimi nikahamishwa kwenye kampuni hizo kama secondment ili kupata ujuzi. Kwa hiyo nikaa na hizo kampuni kama consultants hapa Tanzania wakati wa kufanya feasibility study, lakini pia nimekaa katika nchi zao Norway na Sweden wakati wa kufanya usanifu. Lakini lengo lilikuwa ni kwamba katika miradi mitano hiyo tuchague miradi miwili ambayo ni the best katika hiyo mitano ifanye full feasibility. Kwa hiyo mradi wa Rumakali na Ruhuji ndio ikaemerge kuwa ya kwanza na pili. Lakini pia hata mingine ambayo ilibaki sio kama ni mbaya katika ranking. Kwa hiyo mradi wa Ruhuji na Rumakali feasibility study yake ilifanyika na mimi nikiwa ndani. Hiyo ni mradi ambao nimeshiriki. Mradi mwingine ambao nimeshiriki katika level ya usanifu, mradi wa Kakono. Kakono uko kwenye mto Kagera. Kakono usanifu wake feasibility study alipewa kampuni moja ya Norway pia vile Mat Consult. Lakini pia nikawa katika sehemu mwajiri wetu huwa na kawaida kwamba kampuni kazi inapofanyika kuwa na wataalamu wa ndani ambao kama kuwajengea uwezo. Kwa hiyo Kakono nishiriki pia. Lakini iko miradi mingine sasa ambayo ni ya small hydro ambayo ni mingi. Ile sasa tuifanya internally sisi wenyewe wazawa kufanya reconnaissance study. Iko mingi kabla kuja hapa kwenye mradi huu. Sasa upekee wa mradi huu sasa nimekuja, hii ilikuwa ni nafikiri huku nimefanya mambo makubwa zaidi. Sasa hapa tumeanza from kuanzia kama ulivyosema mwenyewe Kuchakata stadi za zamani zilizokuwepo na kuhuisha kupata usanifu wa mradi mpya. Lakini pia sikuishia hapo, baada ya kupata mkandarasi nikapata bahati nyingine kwenda kuambiwa okay, nenda ukashiriki kwenye utekelezaji. Nipo mpaka sasa hivi. Na sio utekelezaji tu, upande kusimamia mkandarasi. Kwa hiyo nafasi ya sasa hivi ni kubwa zaidi na imenijenga zaidi niseme.
Vema sana. Mimi nashukuru kwanza kwa kuonyesha kwamba kwa hakika utaalamu wako hautii shaka, maana kumbe umeshiriki katika utafiti wa mradi wa Ruhudji miaka ya 80, miaka ya 90, lakini sasa tuko kwenye miaka ya 20 na 21. Sasa tunapoanza utekelezaji bado na wewe upo, na inawezekana wakati tunaanza utekelezaji huo vile vile utahamia hapa. Nataka uwaambie Watanzania kwa uzoefu wako huo, kwanza wa miradi ya kitaifa, lakini miradi ya kimataifa, hasa ulipokwenda Norway, miradi kama hii nchi ya Kiafrika kama Tanzania inapotekeleza, unaweza ukaipa grade gani? Yaani unaichukuliaje katika kuonyesha kwamba nchi hii imedhamiria kuendelea? Unajua mtu unaweza ukataka kuendelea lakini huna dhamira, na kuna mtu anataka kuendelea, hakika ukimtazama unamwona hana masiara katika jambo hili. Kwa kutekeleza mradi huu, kwa uzoefu wako wa utekelezaji miradi kimataifa, unaona Tanzania imechukua kasi gani katika kuona kwamba inajitosheleza kwa umeme, lakini inapiga hatua za maendeleo ya kiviwanda?
Hakika nchi yangu naipongeza sana, napongeza uamuzi wa nchi yangu kutekeleza mradi huu, na naupongeza uamuzi wa serikali kutumia wazawa, sababu kwa kufanya hivyo sasa tumekuwa kwenye mstari kwamba sio kama tunakuwa na miradi tu, hapana, tunakuwa na wataalamu pia. Kwa hiyo tunakuwa tunapata faida mbili, kupata mradi na kupata wataalamu. Ni nchi nadra, niseme ni chache sana ambazo mpaka sasa hivi zina wataalamu wake wa ndani katika miradi kama hii. Kawaida miradi kama hii tumezoea nchi inapokuwa na miradi kama hii, makampuni ya nje yanakuja kujenga na kusimamia. Sisi tumeonyesha mfano mzuri, na hakika ni mfano ambao utatupeleka mbele sana.
Asante sana Mhandisi Luchagula. Mtazamaji, nataka nijadiliane na wewe kile ambacho amekisema hapa Mhandisi Luchagula, lakini pia we mwenyewe jaribu kufanya utafiti wako. Moja kati ya misingi mikubwa sana ya nchi yote kuendelea kiviwanda ni kuwa na wataalamu wake wa ndani. Kwa bahati mbaya sana, dunia hii sio rafiki kwa kila mtu. Tuko katika vita ya kupigania maslahi ya taifa letu. Kwa hiyo unapokuwa unapigania maslahi ya taifa lako, wengine pia wanapanga kukudidimiza. Na moja kati ya njia ambazo zinatumiwa kudidimiza nchi ambazo ni za dunia ya tatu, nchi zinazoendelea, ni kuzifinya katika kupata wataalamu wa kuendesha miradi yao, kwa sababu unapomleta mtaalamu wa nje hapa atakupa gharama za kumlipa gharama anazotaka yeye. Manake ni kwamba atakuwa anachukua cha kwako kidogo na kukihamishia kwao, lakini unapojenga kada ya wataalamu yako ni kwamba unaziba lile bomba la kwanza la kuhamisha fedha kutoka nchini kwako kwenda nje, lakini pili kuwategemea wageni. Hilo ndio jambo moja nyingine kubwa sana limefanyika katika mradi huu. Mtazamaji, tunataka sasa tuingie huko ndani ukaweze kuona kitu gani ambacho kinafanyika katika maeneo mbalimbali ya mradi. Tunatoka sasa hapa katika eneo ambalo ni kikombe cha hili eneo, twende sasa katika handaki ukaweze kuona kwa namna gani ambavyo linajengwa, linatayarishwa, na kwa hakika uweze kupata picha halisi ya kile ambacho kinafanyika huko ndani. Mtazamaji wa kipindi cha Tanzania Mpya, kama nilivyokueleza tukiwa nje kabla hatujaingia katika mahandaki haya, sasa tumeingia katika handaki moja kati ya mahandaki matatu ambayo ndiyo yatakuwa yanapitisha maji hapa kwa fujo na kila aina ya nguvu kuhakikisha kwamba umeme unakwenda kuzalishwa kule bila ya kukosa. Tuko wapi na kipi ambacho kinafanyika hapa? Na kupatia sasa mhandisi James Luchagula aweze kukueleza kitaalamu tuko wapi na nini kinafanyika hapa katika handaki la kwanza ambalo ni sawa sawa na handaki la pili pamoja na la tatu.
Hapa mwanzo tulikuwa kwenye mwanzo kabisa wa bakuli letu ambapo tulisema kwamba kulikuwa na handaki ambayo tuliita headless tunnel namba 1. Sasa tumefika sehemu kabisa ya mwisho wa takriban nani mwisho wa hiyo handaki ambayo imechukua maji kutoka kule kwenye intake. Hapa katikati kwenye mwisho wa handaki kuna sehemu moja inaitwa nani side tanks.
Hapa tuko kwenye mwisho wa handaki letu namba 1, lakini tulisema kwamba baada ya hapo kuna surge tanks ambayo inajengwa kuelekea juu. Baada ya surge tanks tutakuwa na penstock tatu, tutaziona watazamaji. Kwa hiyo hapa nyuma yangu hapa hili ni surge tanks, hapa ni hii zege tunaliona hapa, hii ni base ya hiyo surge tanks. Kwa hiyo sasa hivi kutoka pale tunajenga za pila zake huku na huku, kuinua zege kwenda juu. Hili surge tanks ni mahususi kwenye utengenezaji, kwenye uzalishaji wa umeme. Kazi yake ni kwamba in case kwamba maji yanatoka kwenye bwawa letu kwenda kwenye uzalishaji, ikitokea kwamba labda tumesimamisha mtambo wetu ghafla, maji yana nguvu sana. Ili maji yasilete madhara, imejengwa hili hapa kama sehemu ya kupumulia, sehemu ya saji. Kwa hiyo maji yatapanda hapa juu mpaka ifikie sehemu sasa yananesanesa kwamba hayana madhara tena. Lakini pia ikitokea kwamba tunataka kuzalisha umeme, imesanifiwa kwamba maji yashuke kwa haraka kwenda kuzalisha umeme. Hii surge tanks imechimbwa kutokea juu. Lina upana sasa hivi ni diameter mita 25.4. Lakini tukija kuweka nani ile zege lake internal diameter sisi tunaita kitaalamu itabakia 22.4. Hapo mwanzo ulisema kwamba hizi headless tunnel au handaki namba 1 ambayo inafanana na namba 2, namba 3, ikifika baada ya surge tanks linagawanyika sehemu tatu ambayo tunaita sisi penstocks. Ni penstock namba 1, 2, 3. Kwa handaki namba 1 iko penstock namba 1, 2, 3. Kwenye handaki namba 2 kuna penstock namba 4, 5 na 6. Kwenye handaki namba 3 kuna penstock namba 7, 8, 9. Hizo tisa hizo kama nilivyotaja, kila moja inaenda kwenye generator yake moja. Sasa tunatoka hapa kwenye mwanzo wa surge tanks, tuende mpaka mwisho wa surge tanks, tutaonyesha sasa pale ambapo zinaanza kugawanyika zile penstock tatu zinazochimbwa. Tulianza kabisa pale kwenye kikombe pale ambapo maji yanaingilia, tukaja mpaka pale ambapo headless tunnel inapoishia, tukaona surge tanks. Sasa hivi tumefika sehemu ambapo mwisho wa surge tanks ni iko nyuma yetu, mbele yetu pale, lakini baada ya surge tanks kuna kitu naita penstocks zinaanza sasa, zile ambazo zinakuwa tatu kwenye kila headless tunnel. Hizo tatu sasa ni za chuma, na ya mwanzo kabisa wa chuma pale ambapo inaishia surge tanks pale, lakini nakuja horizontal umbali fulani mpaka tulipofikia hapa sasa hivi hapa inaanza surge tanks katika ulalo ambao tunaita sisi inclined. Hii hapa chini hapa. Hii ni surge tank ambayo inaendelea sasa hivi, lakini hapa tunachimba tu na kusupport. Bado penstock hatujaleta ile machuma. Hii inaenda mpaka sehemu fulani kutoka hapa tulipo kama umbali wa mita 60. Huku inafika tena inaanzia nyingine horizontal penstock umbali fulani mpaka kuingia kwenye turbine ya powerhouse. Hapo ndo kazi ya kuzalisha umeme inaanza.
Mtazamaji wa kipindi cha Tanzania Mpya, umemfuatilia hapo mhandisi James Luchagula akikueleza kwamba hapa sasa ndio penstock ambako imefikia kwenye mteremko wa kadiri, huku inakuwa katika horizontal, lakini hapa sasa inaanza kushuka na baadaye inakwenda mita katika powerhouse na kuweza kupeleka maji kwa ajili ya turbine moja ambayo inazalisha umeme wa megawati 200. Unaweza ukaona ni kwa namna gani ambavyo kwa hakika Watanzania walioko hapa namna walivyo wazalendo, lakini Watanzania walioko hapa kwa namna ambavyo wanatumia taaluma yao kuthibitisha kwamba Tanzania imepiga hatua na kuweza kujitosheleza katika ngazi kadhaa za utaalamu, na mradi huu kwa hakika unakwenda kutupa nguvu kazi na utaalamu wa kutosha kuweza kutekeleza miradi mingine ya kuzalisha umeme wa maji katika nchi hii. Kama unavyofahamu, bado kuna maeneo mengi sana yanayoweza kuzalisha umeme ambayo unatumia nguvu za maji, kwa mfano katika eneo la Ruhuji, lakini pia katika eneo la Makali. Mtazamaji, sasa tunakwenda katika sehemu ambayo hii penstock unavyoiona inavyokwenda kutokeza sasa kwenda katika powerhouse. Hapo ndipo tutaweza kupata picha halisi kuanzia tulipotoka kwenye kikombe kule, maji yanapoingia kutoka Ziwa Nyerere yanakuja kwenye headless tunnel, haya mahandaki matatu, na hapa sasa yanagawanyika kuwa handaki moja inakuwa na penstock tatu tatu tatu, unapata tisa. Tunakupeleka sasa mahala ambapo ndipo utaona namna gani zile penstock zinakwenda katika powerhouse kwa ajili ya kufua umeme. Usiondoke, fuatana nami.
Ndugu watazamaji, tulipoishia kule tulikuwa tumeishia kwenye sehemu ya inclined penstock pale ambapo kazi imeanzia na kazi inaendelea. Hapa tulipo sasa hivi ni kwenye horizontal penstock, lakini karibu na powerhouse. Ile sehemu ya inclined penstock inaishia, kuna tundu ndogo unaweza kuona pale juu liko lime incline. Kwa hiyo hiyo inclined penstock itakuja itaishia hapo kwenye hilo tundu dogo hilo.
Kwa hiyo baada ya hapa sasa tunaanza horizontal penstock kuanzia pale inaenda all the way horizontal penstock mpaka sehemu pale ambapo kuna wazi pale tunaingia kwenye powerhouse. Hapo powerhouse tunaingia kwenye turbine. Tunakuwa sasa maji yameshafikisha kwenye turbine, uzalishaji wa umeme unaanza, megawati 235 zinatoka pale. Ndugu watazamaji, tumetoka kwenye eneo la penstock ambapo tumeona kwamba ile inclined penstock inapoishia na kuanza horizontal penstock ambayo zimeenda mpaka kwenye powerhouse, na sisi zile penstock zinaingia kwenye turbine moja kwa moja na kuzalisha umeme. Hapa tulipo sasa hivi ni kwenye eneo la tunaloita sisi ni surge tank. Tulikuwa kwenye surge tank namba 1 pale chini, tukaona moja kwa moja pale chini kuna baada ya penstock, baada ya surge tank headless tunnel inagawanyika kuwa na penstock tatu na tatu kwa kila headless tunnel zinakuwa 9. Sasa tuko juu ya ile penstock juu ya ardhi usawa bahari 168, lakini penstock nani hii surge tank hapa haijaishia hapa, itapanda tena juu kwa takriban mita 35. Hii ndo surge tank yenyewe iko round, iko bado iko imewekewa support. Na ukiona hizi crane zinatumika kushusha vitu kule chini.
Mtazamaji wa TBC1, tunafika mwisho wa kipindi cha Tanzania Mpya, kipindi ambacho kwa hakika umeweza kuona ni kwa namna gani ambavyo mfumo wa maji kuingia katika mfumo wa kuzalisha umeme unavyofanya kazi. Mahala hapa panaitwa Intake and Power Waterways, ambapo unakuta mahandaki makubwa matatu na yakienda kule ndani unakutana penstocks tatu kwa kila handaki na unapata 9. Lakini kabla maji hayajafika katika eneo la kuzalisha umeme, kwa maana kusukuma ile mitambo, kuna kitu kinaitwa surge tanks kama alivyosema Mhandisi Luchagula, ndio hiki hapa sasa, ambacho hapa bado kinatakiwa kiendelee kujengwa kiende kwa mita 35 juu. Kwa hakika mtazamaji, ninaamini umeweza kujifunza jambo kubwa sana kwa namna ambavyo teknolojia na umahiri mkubwa sana unatumika katika ujenzi wa mradi wa Julius Nyerere Hydropower Project. Mtangazaji wako Lugenzi Kabale, kwa sasa nasema bye bye.